Sometimes in life you feel the fight is over, over. And it seems as though the writing's on the wall. Yeah. Superstar, you finally made it. But once your picture becomes tainted, it's what they call the rise and fall.
I always said that I was gonna make it. Now it's plain for everyone to see. But this game I'm in don't take no prisoners, just casualties. I know that everything is gonna change, even the friends I knew before may go. But this dream is the life I've been searching for. Started believing that I was the greatest. My life was never gonna be the same. 'Cause with the money came a different status. That's when things changed. Now I'm too concerned with all the things I own, blinded by all the pretty girls I see. I'm beginning to lose my integrity.
Sometimes in life you feel the fight is over, over. And it seems as though the writing's on the wall. Yeah. Superstar, you finally made it. But once your picture becomes tainted, it's what they call the rise and fall.
Anaitwa Craig David kutoka pande za UK akimshirikisha Sting kwenye wimbo unaokwenda kwa jina la Rise and Fall, ukitufungulia episode yetu ya 7 ya Wanangu Podcast. Mimi ni host wako yule yule Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict, na kukaribisha sana katika episode yetu hii mpya ya Wanangu Podcast. Sasa theme ya wimbo ya Rise and Fall inagusa kabisa kile kitu ambacho nataka kukizungumzia leo kwenye episode yetu ya 7 ya Wanangu Podcast. Nataka kuzungumzia masuala hayo hayo ya kupanda na kushuka katika maisha, rising and falling. Pengine ni kitu cha kawaida kuliko wengi wetu tunavyodhani. Wengi wetu tukiwa tuko chini, tukiwa tuko down, tukiwa hatupati vile vitu ambavyo tunavitaka, tunakuwa tunahisi kwamba tumetengwa au tunahisi kwamba mambo mabaya yanatokea sisi tu, kwa nini wengine wasiwe hivi na hivi? Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anapanda na kushuka kwenye maisha. Kwa hiyo katika kuelekeza hilo, nilikuwa nataka kushare story moja ambayo ni fupi sana, haichukui hata dakika moja, hata haitakuboa. Hiyo story inaenda kama hivi. Kulikuwa kuna mzee mmoja ambaye ni mkulima. Alikuwa ameenda na farasi wake siku moja msituni huko, farasi akampotea. Farasi akakimbia, akaondoka. Yule mzee akarudi nyumbani kwa mguu. Majirani zake walivyomuuliza kuhusu farasi, akasema farasi bwana akanipotea bwana, akakimbia. Wakamwambia pole sana bwana, hiyo ni habari mbaya sana. Mzee akasema pengine sio mbaya. Akaingia zake ndani akatulia. Siku ya pili yule farasi ambaye alikuwa amepotea kule msituni, akaja akarudi pale nyumbani. Lakini hakurudi peke yake, alirudi na farasi wengine 7 wa msituni. Kwa hiyo farasi 8 wakawa wameenda nyumbani kwa yule mzee. Mzee alipotoka nje akaona wale majirani zake wanashangaa, hii yule farasi karudi na farasi wa msituni 7. Hii hongera sana bwana, hii ni habari njema sana. Mzee akasema pengine sio mbaya. Unaona? Siku ya tatu mtoto wa yule mzee mkulima akawa anajaribu kujaribu kumwendesha moja ya wale farasi wa msituni, wale ambao walikuja jana yake. Moja kati ya wale 7 walioongezeka, akawa anataka kumwendesha mmoja wake, akampanda, akajaribu kumwendesha kama yule farasi wao anavyomwendeshaga. Bahati mbaya yule farasi akamtupa chini, yule mtoto akavunjika mguu. Kwa hiyo majirani zake kama kawaida walikuwa wameshuhudia hilo, wakamwambia mzee, pole sana, mwanao ameumwa nini, amedondoshwa na farasi kavunjika mguu. Akamwambia mzee akasema pengine sio mbaya. Umeona? Kwa hiyo siku ya 4 sasa wakawa wamekuja wale watu ambao wanakuja kukusanya vijana mtaani kwa ajili ya kuwapeleka jeshini kwenye National Service. Walipopita kwenye nyumba yule mzee wakagundua kwamba mwanaye amevunjika mguu, ni mgonjwa. Kwa hiyo hawezi kwenda jeshini, kwa hiyo akaachwa, akawa yuko exempted kwenye ile issue nzima ya kwenda jeshini. Wale majirani wa yule mzee wakasema, da, hongera bwana, sisi watoto wetu wote wameenda jeshini na nini, hatujui kama watarudi. Kwa hiyo wewe mtoto wako amepata hiyo exemption, na say ni kitu chema sana. Mzee kama kawaida yake akasema pengine sio mbaya. Umeona? Sasa kitu ambacho huyu mzee kwenye story yetu alikimaster ni alimaster ule uwezo wa kwenda na maisha kadri ya maisha yanavyotaka. Hakuonyesha furaha sana siku ambapo alipata habari njema hakuonyesha huzuni sana siku ambapo alipata habari mbaya. Siku ya kwanza ambapo farasi wake anapotea, alipopewa pole akasema sio mbaya. Siku ya pili yule farasi alivyorudi na farasi wengine 7, hakuonyesha ile furaha kwamba nimepata faida bla bla bla. No. Siku ya tatu wakati mwanaye anajaribu kumwendesha yule farasi wa porini, akadondoka akavunjika mguu, hakuonyesha huzuni, hakumfukuza yule farasi wa porini, hakufanya nini. Siku ya nne mwanaye alipopata exemption ya kwenda kwenye national service jeshini, vile vile hakuonyesha furaha kwamba mwanangu ndo kabaki nyumbani na nini. Kwa hiyo huyu mzee alikuwa amemaster ile art ya kwenda na maisha yanavyotaka. Wazungu wanasema to go with the flow. Unaenda na ile flow ya maisha kadri unavyotaka, kwa sababu kwenye maisha huwezi kuwa unapata story nzuri kila siku, huwezi kuwa unapata habari nzuri kila siku, vile vile huwezi kuwa unapata habari mbaya kila siku. Kwa hiyo maisha katika uhalisia wake kabisa ni kupanda na kushuka, ni story ya kupanda na kushuka. Leo una habari njema, kesho una habari mbaya, kesho una habari njema, kesho kutwa una habari mbaya. Ni kupanda na kushuka. Na ndo tangu tulivyokuwa wadogo, hata ukiangalia maisha yako ndo hivyo, kuna story nzuri, kuna story mbaya, kuna story nzuri, kuna story mbaya. Kwa hiyo kuna balance kati ya pande zote mbili. Ni kama pande mbili za shilingi moja, kwamba shilingi haiwezi kukamilika kama ina upande mmoja tu, ni lazima kuwa kuna upande wa pili. Kwa hiyo kuna habari mbaya, kuna habari njema. Kwa hiyo ukielewa hilo, pale ambapo unakuwa umefikiwa na habari mbaya, unakuwa unajua kabisa okay, kwa hiyo this has happened, hakuna kitu ambacho naweza nika force, hakuna kitu ambacho naweza nika cha msingi ni kukubaliana na uhalisia uliopo. Kama kuna namna ya kusolve, naangalia namna ya kusolve, lakini isiwe kwamba ukajiona as if kwamba wewe pekee yako tu ndo unapitia hayo unayopitia. Na habari njema pia ikikufikia ni vile vile kwamba lazima ujue kwamba habari njema leo nimeipata, leo ni zamu yangu kupata habari njema, basi unaweza ukafurahi na nini, lakini lazima tuwe tuna vipimo kwamba kuna possibility ya kitu kizuri kutokea au kitu kibaya kutokea anytime. Na najua shida huwa hazizoeleki. Najua mtu atasema kwamba huwezi kuzoea shida, na ni kweli kwamba huwezi kuzoea shida, lakini at least ukiwa na ile mentality kwamba anything can happen anytime, japokuwa wakati mwingine inaweza kukupunguzia furaha kwa kiasi fulani, lakini ndio ukweli wa maisha, ni kwamba tupo na matatizo yanatokea na tunatakiwa tuyasolve, na hayo ambayo yanatokea kwenye maisha yanaweza kuwa positive au negative kwenye maisha yetu. Na kama tulivyoona kwenye story ya huyu mzee ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni negative yanaweza yakaleta matokeo positive, na kuna baadhi ya mambo ambayo ni positive yakaleta matokeo ambayo ni negative. Kwa mfano, alipopoteza farasi ilikuwa ni kitu negative kutokea kwenye maisha yake, kwa sababu alikuwa amepoteza farasi pekee aliyekuwa naye. Lakini kesho yake farasi alirudi na farasi wengine 7. Kwa hiyo day 2 maana yake alikuwa na farasi 8, mtu ambaye jana yake alikuwa na farasi mmoja, kesho yake akawa na farasi 8. Lakini hao farasi 8 walitokea kutokana na kupotea kwa yule farasi mmoja siku ya kwanza. Na kadri unavyoona huko mbele unavyoendelea kwenye story ni kwamba mtoto wake anaumia, ambacho ni something negative, mwanao kuumia, mwanao kuwa mgonjwa. Lakini hiyo ndo point pekee ambayo ilimfanya mtoto asiende jeshini na abakie nyumbani kwake, kitu ambacho watu wengi wangependelea watoto wao wabaki nao kwenye majumbani kwao kuliko kuwapeleka jeshini. Kwa hiyo kitu negative kinaweza kikaleta matokeo positive, na kitu positive kinaweza kikaleta matokeo negative. Kwa hiyo maisha yako very very complex, hauwezi ukadefine kwa sentence moja kwamba life is this and this and this, lakini unapokuwa tayari kwa matokeo yoyote yale, angalau mentally inakupa moyo pale ambapo swali linatokea, unakuwa na uwezo mkubwa wa kulikabili na kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Wachina wana nadharia yao moja hivi inaitwa Wu Wei. Wu Wei ni kwa maana rahisi kabisa ni kutolazimisha mambo, not going against the natural order of things. Wao wanaamini maisha yanaenda kwa namna ambavyo yenyewe yanaenda, na sisi binadamu kazi yetu ni kwenda nayo, unajua, yani kwenda nayo kwa namna ambavyo yenyewe yanataka. Ni kama kwa mfano chukulia kama maisha ni mkondo wa maji, mkondo mkubwa wa maji yanashuka kuelekea labda useme kusini, upande wa kusini. Kwa hiyo point yao ni kwamba the moment unataka kuogelea against yale maji kurudi huku juu, Hautaweza kutokana kwamba itakuzidi nguvu, utachoka na mwisho wa siku itakuzidi nguvu, tazama. Kwa hiyo wanachosema wao ni kama maji yanaelekea kusini, wewe naenda nayo huko huko, lakini uta figure out ways za kuweza kujitoa kama unataka kutoka kwenye huo mkondo, wherever it is, just maneuver, lakini kwa kutumia nguvu ya ule mkondo wa maji, usiende nao against. That's their point. Na hiyo ni nadharia ambayo kubwa sana kwenye wana dini yao huko inaitwa Taoism. Ni nadharia kubwa sana kwenye hiyo dini, ni kama msingi mmojawapo kwenye hiyo dini yao. Lakini nafikiri ni knowledge ambayo unaweza ukaitumia kwenye circumstance tofauti tofauti kwenye maisha, ni kwamba sometimes we don't have to force things. Things will happen the way they do, na sisi we have to cope with whatever the consequences are. Au sio? Unasikiliza Wanangu Podcast.
Nasikia raha jinsi nilivyo star, ni zaidi ya Robert De Niro, nini top in da, najulikana dunia nzima na kila kona wanataja langu jina, sio tu watu wazima hadi watoto, majina mengi aka moto, aka umeme, aka miwaya, aka ngoma nzito sio na dawa. Aya, lakini sina ubaya na sibagui nchi za Afrika, nchi za Ulaya, ni wengi tushaondoa duniani, ni wengi bado na watesa vitandani. Ache idadi kubwa ambao wapo safarini, sijali mtoto akishua au napoa Swahilini, simshajua nachozungumzia nini.
Ukimwi, kimwi, kimwi.
Ya aka mimi natesa sana napo kuingia mwilini na kina Guni Kaswende wote baba yao mimi, amini mimi ndio kubwa la maadui, na leo nakuja kwako sizuge kama unijui hala.
Mshani dis kwenye radio, lakini bado nimo, nimo. Mshanipaka kwenye video, lakini bado nimo, nimo. Madawa mengi yananishindwa mimi, lakini bado nimo, nimo. Nina imani nitamaliza tu, lakini bado nimo, nimo.
Bado Nimo, wimbo wa pili kutoka kwenye albamu ya kwanza ya Albert Mangwair aka Mangwair au simply Ngwair, ambayo ilitoka mwaka 2003. Kwenye wimbo huu amemshirikisha Mzee Kigogo TID Top in Da, na wimbo unahusu ugonjwa wa ukimwi. Sasa tofauti ya wimbo huu na nyimbo nyingine za ukimwi ni kwamba kwenye wimbo huu Albert Mangwair amejivisha, anachana kutokea kwenye mtazamo as if kwamba yeye ni ugonjwa. Kwa hiyo anatuambia bado yumo kwenye jamii yetu na bado ataendelea kusumbua. Alifikisha wazo hili very brilliantly, na kwenye fasihi tunaita hiki kitu metaphor, au kwa Kiswahili tunaita sitiari. Sitiari ni pale ambapo unafananisha vitu viwili visivyofanana bila kutumia kiunganishi. Yaani mfano ambao nakumbuka hata mwalimu darasani alikuwa anautumia, anasema kwa mfano ukisema Nyerere ni Yesu wa Tanzania, hiyo ni metaphor, hiyo ni sitiari. Kwa maana umefanisha vitu viwili visivyofanana. Yesu na Nyerere ni vitu viwili ambavyo havifanani, lakini umevifanisha hivi vitu viwili bila kutumia kiunganishi. Kiunganishi kama mithili ya au kama, haujatumia hivyo. Umesema tu Nyerere ni Yesu wa Tanzania, ukiwa na maana ya ukombozi kwamba Nyerere ni mkombozi wa taifa la Tanganyika ambao baadaye kuja kuwa Tanzania, na Yesu amekuja kukomboa watu duniani. Kwa hiyo unafanisha ile dhana yao ya ukombozi. Kwa hiyo unaposema Nyerere ni Yesu wa Tanzania, hiyo ni metaphor. Umefanisha vitu viwili visivyofanana bila kutumia kiunganishi. Sasa Ngwair humu anajisema kwamba yeye ni ukimwi. Kitu anachokifanya hapa Ngwair, anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaonyesha ukali wake kwenye game kwamba amekuja na ukali kama wa ukimwi, kama wagonjwa la ukimwi. Kwa hiyo anawapa tahadhari wasanii wengine kwamba nimekuja kuwapoteza, lakini at the same time wanatoa ile tahadhari kwa jamii kwamba ugonjwa wa ukimwi bado upo, which is very brilliant. Kwa hiyo ndio maana hata album inaitwa AKA Mimi, So ukisikiliza wimbo wa Bado Nimo ambao ulikuwa ni wimbo namba 2 kwenye album, wimbo wa kwanza ulikuwa ni Mikasi, wa pili ni Bado Nimo, ndio unapata idea kwa nini album inaitwa AKA Mimi. Kwa hiyo kwa kifupi, hata ukiangalia kwenye cover ya album, mimi napenda sana cover art za album. Ukiangalia unaona kabisa Ngwair amesimama, amegeukia mbele, lakini huku mikono yake ameikunja as if kama ameweka X hivi. Nafikiri pengine ilikuwa ina maana zaidi ya moja, kwa sababu wimbo wa kwanza ni Mikasi, pengine ilikuwa inaonyesha mikasi, pengine sijui. Lakini maana ambayo nafikiri ni kubwa hapo ni kwa sababu pale juu ukiangalia kwenye cover, kulia pale juu kuna nembo ya ukimwi, ile nembo nyekundu ya ukimwi ambayo imekaa kama X hivi. Nafikiri alikuwa anajaribu kuimitate ile pale, na ndio maana akakunja mikono kwa namna ambavyo aliikunja ili kuonyesha kwamba mimi ni natisha kama ukimwi. Kwa hiyo nakuja kwenye game na nyie natakiwa niwe hatari huko kwenu, yani muwe mna tahadhari kubwa kwa sababu nakuja kuwamaliza nyie wote. Lakini at the same time wanatoa ujumbe kwamba ukimwi bado upo na natakiwa tuwe makini, tutumie vitu ambavyo vinatakika kutumika ili kuepuka huu ugonjwa. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wazo zuri sana, na theme ya ukimwi kwenye album hii ilikuwa imeenea sana. Wimbo wa pili Bado Nimo unahusu ukimwi, wimbo wa nne ambao ulikuwa unaitwa Zawadi na wenyewe vile vile ulikuwa unahusu ukimwi kwa namna moja au nyingine. Hata kwenye wimbo wa sita Mademu Wangu, japokuwa idea ni kama ni tofauti, lakini kwenye outro kule mwishoni unamsikia anasema nia yangu ni kutaja makabila tu, so take care. Kwa bado tunarudi pale pale kwenye message yake ya kwamba we have to take care, kwamba huu ugonjwa bado upo, lakini at the same time anajivalisha ule ukali wa ugonjwa wa ukimwi, anaufananisha na ukali wake kwenye game. First time nimesikia hii album nakumbuka nilikuwa niko shule bwana, niko form 1 hapo 2004 ndo nimesikia for the first time, kwa sababu wakati naenda shule nakumbuka ulikuwa hii Mikasi imetoka inapigwa nini imehit, na geto langu lilikuwa umetoka tangu niko shule ya msingi huko, kwa hiyo nilikuwa na ufahamu, lakini album kama album nilikuwa sijaisikiliza katika ukamilifu wake. Kwa hiyo siku moja sasa, unajua bwenini kule tulikuwa tukikaa, kuna watu wengine walikuwa na redio, japokuwa haziruhusiwi shuleni bwenini, lakini kuna watu walikuwa nazo bwana. Sasa kuna mabrother walikuwa nayo kwenye chumba chao, walikuwa mabrother wa form 3. Mimi niko form 1 hapo. Kwa hiyo sijazoea, yani mimi nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuongea na kuinteract na watu wa darasa lingine. Kwa hiyo mimi naongea na watu wa darasani kwangu tu humo. Kwa hiyo nilikuwa sijazoea na nilikuwa sijazoea kuingia. Unajua ukiwa form 1 unaogopa na nini. Sasa nikasikia wameweka album, hii album ya Ngwair. Nilichokifanya nilizunguka nyuma kule bwenini, nikaenda kukaa. Ile bweni ilikuwa refu kidogo hivi, ile msingi wake ni mrefu. Kwa hiyo kuna umbali mrefu kati ya dirisha na huku chini kwenye msingi. Kwa hiyo nikaa chini kabisa kule nikawa nasikiliza hii album. Sikiliza wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu. By the time usikiza wimbo wa nne, wa tano hivi, kuna brother alipita akaniona, akastuka kwamba niko kule nyuma nasikiliza album. Akamwambia, wewe dogo, kwa nini umekaa hapa? Hebu njoo huku. Kwa akaniambia niende pale, nikaenda nikaingia kule ndani kwao room, nikaanza kusikiza. Kwa hiyo nikasikiza hii album yote mpaka ikaisha, mpaka mwisho, ikajirudia tena, nisikiza hapo back to back, yani mwanzo mwisho mwanzo mwisho. Ndo the first time nasikiza hii album. Nafikiri labda ndo maana inakuwaga kama ina impact tofauti kwangu mimi. Nafikiri ni moja ya album kali sana ambazo zimewahi kutokea kwenye game yetu. Ukiangalia hata uwezo wa Ngwair kuweza kufanya muziki tofauti tofauti, anajaribu kuimba, anajaribu kuchana, message ipo, sio kwamba tu amebase kwenye namna fulani, message ya namna fulani tu, hapana. Kuna nyimbo ambazo unaona kabisa ametumia akili kuzitengeneza, ametumia ubunifu kuzitengeneza ili ziweze kusikilizika regardless ya ujumbe ulizokuwa nazo, kwa sababu ujumbe kama wa ukimwi unaweza ukaupeleka in a very serious way to the point kwamba mtu akaona, mbona kama una anaboa, yani message zimekuwa, lakini Ngwair anaweza akafikisha kile ambacho anataka kufikisha na bado ukawa unaburudika kwenye kusikiliza huo wimbo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa the first time nimesikiliza album ya Ngwair, ilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo yeah, nafikiri ni album ambayo ni moja ya album ambayo ni bora kabisa kwa kutokea kwenye game yetu, na pengine ukisikiza saa hizi unaweza ukasikiza tofauti kutokana na tushasikiza nyimbo ambazo zina high quality as far as technology. Pale technology inapokuwa inahusika, kwa hiyo unakuta kwamba nyimbo sasa hivi pengine zina sound vizuri kutokana na teknolojia nzuri ya sasa hivi. Na hii ni wimbo ambao sasa hivi unakaribia ni almost 20 years tangu album ilivyotoka. Kwa hiyo unakuta utofauti upo, lakini the talent is still there, you can still hear him na ukaona kabisa kwamba huyu jamaa alikuwa na kipaji na alikuwa anajua anachokifanya. Kwa kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 7 ya Wanangu Podcast. Mimi ni host wako Good Luck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushare hiyo link ya channel yetu ya Wanangu Podcast na watu wengi ili waweze kuja na wenyewe kupata hizi content na vitu ambavyo tunavizungumzia kila wiki. Basi mpaka kufikia hapo, ningependa kuwatakia wiki njema. Peace.
Sometimes in life you feel the fight is over, over. And it seems as though the writing's on the wall. Yeah. Superstar, you finally made it. But once your picture becomes tainted, it's what they call the rise and fall.
I always said that I was gonna make it. Now it's plain for everyone to see. But this game I'm in don't take no prisoners, just casualties. I know that everything is gonna change, even the friends I knew before may go. But this dream is the life I've been searching for. Started believing that I was the greatest. My life was never gonna be the same. 'Cause with the money came a different status. That's when things changed. Now I'm too concerned with all the things I own, blinded by all the pretty girls I see. I'm beginning to lose my